Naitwa Mkamiti Kibayasi, najua upo tayari kabisa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Basi uwe nami mpaka pale nitakapokuaga. Mengi nimekuandalia siku ya leo, lakini dondoo nilizokuwa nazo hii leo ni pamoja na Kanye West atuma ujumbe wenye hisia kali kwa marehemu mama yake. Selena Gomez ni celebrity mwenye wafuasi wengi kwenye Instagram. Kwa hiyo inaelekea Taylor Swift alikubali matamshi yake kutumiwa na Kanye West katika wimbo wa Famous. Afya ya Bill Cosby hairidhishi, hivi sasa ni kipofu. Calvin Harris anatoka kimapenzi na Tinashe. Nina imani kila mmoja wetu anafahamu vyema uchungu wa kufiwa na mtu wako wa karibu mno katika maisha, na wote tunafahamu Kanye West alimpoteza mama yake takriban miaka 10 iliyopita, lakini kwa Kanye West bila shaka si rahisi kuamini muda huo wa miaka 10. Basi celebrity huyu alitweet ujumbe wenye hisia kali mno ya mapenzi alionayo kwa marehemu mama yake. Kwa mujibu wa US Magazine, Kanye anajilaumu sana kwa kifo cha mama yake, akisema kwamba kama asingehamia Los Angeles mama yake angekuwa hai. Hayo ni maneno ya Kanye West, na Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake kwa kila mmoja wetu. Zulia Jekundu linaungana na Kanye West kumtakia Mama Londa apumzike mahala pema peponi. Selena Gomez anagonga vichwa vya habari siku hadi siku kwa kuwa na wafuasi milioni 89.3 kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini ni kwamba muda wote anakuwa na picha za mapozi zinazoendana na matukio anayofanya. Angalia basi picha hiyo imependwa na watu milioni 4.1, na kumbuka kwamba kwa muda mrefu Kendall Jenner alionekana kuwa na picha zinazoendana mno kwenye mtandao wake akiwa na mapozi ya hapa na pale. Hali kadhalika Kim Kardashian, Ariana Grande na Beyonce pia wanakaribia kuwa juu mno, lakini bado hawajamfikia Taylor Swift anayeshikilia nafasi ya pili kwa kuwa na wafuasi lukuki kwenye akaunti ya Instagram. Wafuatao ni macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa Julai. Angela Merkel anatimiza miaka 62, ni mwanasiasa anayejulikana sana kimataifa na chancellor wa kwanza mwanamke nchini Ujerumani. Vin Diesel anagonga miaka 49, ni mwigizaji, mzalishaji wa masuala ya muziki na pia mwongozaji wa filamu. Gisele Bündchen anatimiza miaka 36, ni mwanamitindo wa kimataifa, ameshakuwa kwenye jarida la Vogue. Vilevile ni mwanamitindo aliyepata kitita kikubwa sana katika mwaka wa 2004. Selena Gomez anagonga miaka 24, ni mwimbaji anayechipukia anayegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii. George Alexander Louis anatimiza miaka 3, ni mtoto wa kiume wa Prince William na mkewe Catherine Middleton. Daniel Radcliffe anatimiza miaka 27, ni mwigizaji anayefahamika sana kupitia filamu ya Harry Potter. Vipengele alivyoigiza vilipelekea kupata tuzo mbalimbali ikiwemo Teen Choice Awards na MTV Movie Awards. Kama ulipitwa na tukio hili, ngoja basi nikukumbushe kidogo. Unakumbuka vyema wakati Taylor Swift alipokasirika mno baada ya Kanye West kusema amemruhusu kutumia maneno kadha wa kadha ya muziki kuhusu Taylor kwenye muziki wa Kanye wa Famous. Basi inaonekana Kanye West alikuwa sahihi kabisa na asemacho. Hivi ninavyozungumza ni kwamba Kim Kardashian amevuta video kadha wa kadha zikimwonyesha Kanye akiwa kwenye simu na Taylor wakizungumza juu ya suala hilo, na hatimaye Taylor anajibu huku akicheka, ikimaanisha kwamba yupo poa na dili hilo wanalozungumza na Kanye West. Bill Cosby si jina geni kwako, ni mchekeshaji mkongwe sana na ambaye hivi sasa ameshtakiwa kwa kadhia ya ngono akiwa na umri wa miaka 79. Afya yake imebadilika ghafla. Kwa mujibu wa mtandao wa Page 6 ni kwamba celebrity huyu sasa ni kipofu, yupo nyumbani kwake Pennsylvania.
Akiwa anahudumiwa na mkewe Carmel. Hali kadhalika mawakili ambao wanashughulikia kesi yake iliyopo mahakamani ndio wapo karibu hivi sasa na Bill Cosby.
The purge has to come to an end.
We're going to use this year's purge to do something about that senator.
I need to make sure you get through this night.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America.
I'm here with Mike and Dave Stengel. They are looking for dates for their sister's wedding in Hawaii.
Let's make these guys take us to Hawaii.
We're looking for nice girls.
We're gonna look respectable as
They're leaving.
It's all part of the plan.
No! Are you okay?
I am now.
I saved your life! She's okay? I saved your life!
Yeah.
Grandma, I'd meet Alice. She's super smart.
Tatiana, she's a school teacher.
The key to teaching children is repetition. You'd be surprised how stupid they are.
Hello? Tatiana, they've got cockbusters.
That sounds like you guys are like watching porno or...
No. They have the Rodfather. I don't know if we're gonna get it though, if we haven't seen The Godfather.
Get it all lit, I'm a freak little bitch.
Who are these girls?
They're supposed to be making us look cool.
Whoa! Let me throw it down.
Oh my gosh, she's Superman!
Your turn, Mike!
Don't ever do that.
I could do anything that they could do.
Is it okay?
Hey, pretty lady.
That's a male. You get too close, he'll knock you to the ground.
You gonna fight one of those?
Oh, I wish. I have to fight a Coons. He was my brother once. And now he'll consider me a deserter. Whatever happens, do not interfere.
You sure you don't want me to shoot him?
Dory?
Dory!
Dory!
I remembered something. That's not possible. Is it? Okay, is it like a picture in your head and then you think I've seen this before? I just used the word before, which means I'm remembering something. What was I talking about?
Somewhere.
My family! They're out there somewhere. I have to find them. I remembered something important.
Something important? What?
Something about a clam or...
No.
No, an oyster.
No.
Mollusk?
No.
Something?
No.
I don't know.
No clam.
Come on, Max. I gotta go.
Be a good boy, Leonard.
Bye, Gidget. Bye, buddy.
It's 9 a.m. Do you know what your pets are doing?
Welcome, my dogs!
Welcome to
Tell me you got that!
Heck yes, I did.
Max, this is Duke. He's going to be your brother.
This is my apartment now, and my new bed! Ah!
Oh, Duke, Katie's gonna be so upset. Katie's gonna flip out.
It's just one vase.
Is it, Duke? Is it?
No, no.
Hey, Max! What? Wait!
Where is Max?
Whoa, help me!
Oh, nobody can help you.
I'm headed downtown.
Pops knows everyone. Max is as good as found. How you been, old timer? Paralyzed.
Great.
I'm busting you out of here. To the sewers!
What's the
password? Don't ask the leader for the password! You're driving like an animal. Feel heroic and handsome. I'm a little wet, but I still look good.
The Secret Life of Pets.
Hello, hii ni VOA Washington Bureau.
VOA habari kwa Kiswahili.
Mimi ni Mary Mgawe.
Baada ya kumaliza ziara yake hapa Washington, Papa Francis
Pata habari, ripoti mpya,
Jambo muhimu zaidi kutokea kwenye kikao hiki ni ukweli kwamba katika maeneo kadhaa barani Afrika.
uchambuzi wa kina. Angalia, soma na sikiliza.
alikuwa
TV, simu ya mkononi, radio. VOASwahili.com.
Calvin Harris, ukipenda mwite DJ, imeripotiwa kwamba amesonga mbele na maisha yake. Hivi sasa anatoka kimapenzi na mwimbaji Tinashe. Kwa mujibu wa New York Post, wawili hawa wamekuwa wakionekana kisiri kwa muda kadhaa sasa. DJ huyu Mscottish amerudi kwenye soko jingine la mapenzi baada ya kuachana na Taylor Swift. Channing Tatum na Jenna Dewan walisherehekea miaka 7 ya ndoa yao kwa kutuma picha kadha wa kadha kwenye mtandao wa kijamii. Wawili hao kila mmoja alimtakia mwenzie happy anniversary. Wapendanao hao walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 2006 na walianza uhusiano wa kimapenzi muda mfupi baada ya hapo na hatimaye kuoana mwaka 2009. Hivi sasa ni wazazi wakiwa na binti wa miaka 3 aitwaye Evelyn. Zulia Jekundu linawapa hongera wawili hawa katika kuadhimisha miaka 7 ya ndoa yao. Katy Perry amerudi kwa kishindo kikubwa mno akiwa na kibao chake kiitwacho Rise ambacho kitakuwa kikisikika muda wote kwenye luninga NBC inaporusha matangazo ya 2016 Rio Olympics. Katika taarifa yake aliyoitoa kuhusu kibao hicho, Perry alisema alifurahia kukamilisha kibao hicho na kukitoa wakati muafaka ambapo kuna umuhimu wa kuhamasisha dunia kuwa kitu kimoja au kuungana pamoja. Rihanna yupo salama. Si maneno yangu hayo, ni maneno kutoka kwa mwakilishi wa celebrity huyo kufuatia ziara ya celebrity huyo aliyofanya katika mji wa Nice nchini Ufaransa, ambapo nchi hiyo ilikumbwa na shambulizi la kigaidi katika mji wa Nice. Hata hivyo, ziara ya Rihanna kwenye mji huo kama sehemu ya Anti-World Tour iliahirishwa pamoja na matamasha mengine mengi mazuri. Bibia huyu haraka aliingia kwenye mtandao wa kijamii na kuelezea kuhuzunishwa kwake kwa vifo vilivyotokea pamoja na majeruhi waliopatikana katika shambulizi hilo. Miongoni mwa macelebrity wengine waliotuma salamu za rambirambi katika tukio hilo ni pamoja na Simon Cowell, Kevin Jonas, Lady Gaga, Amy Schumer na Chloe Grace Moretz. Hivi sasa basi ninakuletea masuala ya fasheni kwa macelebrity ndani ya Zulia Jekundu na VOA Swahili. Katika masuala ya fasheni na Zulia Jekundu, basi ninakupeleka moja kwa moja hadi Miami. Emma Roberts alikuwa ufukweni kwa raha zake na mambo ya summertime, kipindi cha majira ya joto kali, na hivyo ndivyo alivyoweka pamba zake, ni mambo ya rangi ya pinki kwenda mbele. Mtazamaji, je, ni celebrity gani unayemfurahia sana kwenye mtandao wa Instagram? Tuandikie kwenye moja ya mitandao yetu kama inavyoonekana hapa katika luninga. Shukrani mtazamaji kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ungana nami wiki ijayo. Kwa hivi sasa ninakutakia weekend poa, tulivu, nyororo, na ninakwambia